Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tuko tena DMI, chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute, kuletea ile kozi inaitwa Ship's Cook. Ni kozi kwa ajili ya wapishi, lakini sio mwongeji sana, naomba tumkaribishe mkufunzi wa kutoka chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute, atajitambulisha yeye na kuweza kutuelezea hizo kozi za Ship's Cook ama wapishi wa melini. Karibu.
Kwa majina naitwa Captain Haruna Ali, mkufunzi wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam na pia ni mkuu wa kitengo cha kozi fupi katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Chuo hiki kama maarufu chuo cha mabaharia, ambapo tunatoa kozi mbalimbali kwa ajili ya mabaharia wanaofanya kazi kwenye meli. Tuna kozi tunazozitoa, kuna zile ambazo tunaziita za STCW, ni Standard Training and Watchkeeping, yani zile zinazosimamiwa na sheria za mafunzo ya bahari ya Umoja wa Mataifa, na kuna zile kozi kwa ajili za umahiri kwa ajili ya mafunzo ya bahari ambazo tunazitoa. Leo hii nakuja kwenu kuzungumzia kuna kozi maalum ya ship cook. Kwa nini ship cook? Hilo ndio kitu cha msingi zaidi. Kwa nini ship cook? Kozi hii kwanza, kwa historia, kozi hii imeanzishwa na kwa kupitia sheria ya wafanyakazi wa bahari ambayo MRC 2006. Kupitia MRC 2006 imeitambua kada ya wapishi kama ni kada maalum kupitia regulation ya 3.2 au unasema 3.2 kwamba imetambua kwamba kada ya mabaharia ya upishi ni kada maalum ambayo anahitaji kupata vyeti vya upishi. Kwa hiyo sisi kama DMI tuna jukumu letu ni nini? Jukumu letu kuhakikisha kwamba mabaharia wote ambao wanafanya kazi kwenye meli za ndani na za nje za kimataifa kuhakikisha wanapata mafunzo ya umahiri ili kuweza kukizi kufikia viwango ambavyo vinavyohitajika. Kwa hiyo DMI kwa kuliona hilo, kwa kupitia sheria yetu ya MRC 2006 na kwa kupitia kwenye shirika letu la TASAC ambao ndo msimamizi wa masuala yote ya bahari, ambapo kupitia yeye baada ya kuridhia sheria hiyo ambayo imeenda bungeni na kupitishwa na sasa kutengenezwa sheria mama kwa matumizi sasa rasmi, Chuo cha Bahari Dar es Salaam tumeanza kufundisha mafunzo haya ya ship cook. Ship cook ina manufaa gani? Manufaa ya kwanza tunayopata kwa ship cook ni kuongeza wigo wa ajira kwenye meli, ambapo sasa mabaharia ambao zamani walikuwa wanafanya tu kazi shughuli za upishi pasipokuwa na vyeti, sasa wanakuwa rasmi wanapata vyeti vya umahiri ambao vinawatambua kama kada rasmi ya upishi kwenye meli, ambapo kada hii ni muhimu sana kwenye meli. Hamna kada muhimu kwenye meli kama ya upishi, ambapo kwa sasa soko la ajira lake ni kubwa mno kwenye meli za ndani na nje ya kimataifa, ambapo mpishi lazima atambulike kuwa na vyeti maalum ambavyo vinatambua kwamba yeye ni mpishi kwenye meli, ambapo awali kulikuwa hakuna cheti maalum cha kumtambua mpishi kwenye meli. Sasa kupitia sheria hii ambapo sasa umefungua milango, ambapo Chuo cha Bahari Dar es Salaam kwa kushirikiana na wenzetu wa Chuo cha Taifa cha Utalii, kwa kuwa DMI ni mahiri kwenye eneo hili la mabaharia, lakini kwa kuangalia Chuo cha Taifa cha Utalii ni umahiri kwenye mambo ya hospitality, yani maana yake kwenye kuanzia upishi, housekeeping na nini, tukasema tushirikiane nao pamoja. Kwa hiyo wakuu wetu wawili wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam na Chuo cha Taifa cha Utalii wakasaini makubaliano maalum. Mashirika letu ya TASAC ikakagua na kuridhia DMI kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Utalii kwa pamoja kuweza kufundisha kozi hii. Kwa hiyo kwetu sisi mwanafunzi atakuja, tutamsajili, akishasajiliwa tutampatia mafunzo yote ambayo kwa wale ambao wanakuja ambao hawana mafunzo ya bahari tutampatia, lakini tutaungana na watu wenzetu wa utalii kwa ajili ya kumpa mafunzo maalum ya upishi wa kwenye meli. Sasa mafunzo haya ya upishi kwenye meli inatambua watu wote, aidha ulikuwa mpishi, maana kuna swali inaweza kuulizwa kama mimi ni mpishi tayari. Kwa hata kama ni mpishi, lakini ili uweze kupata certificate lazima tukuthibitishe upishi wako, je, umekuwa mahiri katika kufika mafunzo kwenye meli. Kwa hiyo kwa kuja kufanya mafunzo haya itakuhakikishia na chuo wenzetu wa Chuo cha Utalii watathibitisha kwamba huyu kweli ni mahiri kupika kwenye meli. Kwa hiyo mafunzo haya yanahusu vijana ambao wanafanya shughuli za hoteli, Huko kwenye mahoteli mbalimbali au wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vya hoteli. Tunawakaribisha sana DMI ili waweze kupata mafunzo haya, ambapo sasa wigo wabadilishe mwelekeo kwamba huko hoteli nyingi zinajengwa, hoteli nyingi na wa vijana wapo wengi huko. Kwa hiyo vijana wengi wanasoma, wanasema ajira zipatikane, lakini kwa kupata kozi hii sasa inafungulia mlango rasmi kwamba kuna shughuli, kuna meli nyingi zipo, cruise ship, meli ambazo za abiria zinahitaji watu mahiri kwenye upishi ambao kuwatambua. Kwa hiyo kwa kufanya kozi hii ya ship cook inakutambua rasmi kama wewe ni mpishi na itakufungulia wigo mpana wa ajira, ambapo kwa kupata ajira hii itafungua fursa kwa nchi yetu kwa kupitia mambo ya utalii kama tulivyosema mwanzoni kabisa hapa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alifungua Royal Tour, ambapo sasa watalii wengi wanaingia, meli nyingi za kimataifa zinaingia, lakini zinahitaji vijana wa Kitanzania kwenda kufanya kazi za upishi na shughuli mbalimbali kwenye meli. Lakini hutaweza kuingia kwenye meli pasipokuwa na vyeti vinavyoweza kutambulisha kama baharia kuweza kufanya kazi hizo. Kwa hiyo sisi kama DMI kupitia Chuo cha Taifa cha Utalii kwenda kuendeleza juhudi za serikali ya awamu ya sita, tumeingia hapo katikati na tumesema hiyo jukumu tumelibeba, kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira kupitia mafunzo haya ya upishi melini. Sasa muda gani nachukua kwa mafunzo haya? Kwa mafunzo haya ni ya muda mfupi sana, ambapo ni sisi kazi yetu kufundisha umahiri. Umahiri maanake ni utendaji zaidi. Kwa hiyo mafunzo haya yanachukua muda wa wiki 4. Na kwa muda ndani ya wiki 4 tunakuhakikishia ukitoka hapa utakuwa umeiva, utakuwa baharia na pia utakuwa mpishi mzuri kwenye meli, ambapo utaweza kupatia kipato na kuingizia taifa letu fedha za kigeni kama utakuwa umepata kwenye meli za nje, lakini pia kupunguza idadi ya vijana wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo ajira zipo kwenye meli za kwetu ndani na za kimataifa. Kwa nini nasema meli za kimataifa? Kwa sababu DMI ni chuo pekee Afrika Mashariki na Kati ambacho kinatambulika na chenye viwango kufundisha mabaharia kuweza kufanya kazi za ndani na za nje za kimataifa. Gharama zake zikoje? Kozi hii gharama yake ni kiasi cha 1,270,000 kwa wale wanaoanza, wanafunzi ambao hawana kozi za zile za basic safety, yani maana yake tunazungumza zile kozi za ubaharia ambao hawana. Lakini wale mabaharia ambao tayari lakini wanataka kufanya shughuli kupata cheti cha upishi, wao bei yake itakuwa tofauti, itakuwa nusu ya bei hiyo ambayo shilingi 600,000 mpaka 700,000 hapo, kutegemeana na vitu ulivyokuwa navyo. Then utakuja kufanya mafunzo hapa DMI na utaenda kufanya mafunzo Chuo cha Taifa cha Utalii na baadaye kwenda kutunukiwa cheti cha kutambua kama mpishi kwenye mamlaka yetu ya usimamizi wa bahari Tanzania TASAC. Vigezo vya kujiunga. Kwanza tunahamasisha kwamba vijana waweze kufika kidato cha 4. Kwa nini kidato cha 4? Kwanza umri. Kwa mambo ya ajira ya baharia tunasisitiza umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo ukiwa kwanza una umri wa miaka 18 na kuendelea, umemaliza kidato cha 4 na kuendelea, unaruhusiwa kujiunga kwenye mafunzo haya ambapo utapata kozi za umahiri na kozi za upishi. Lakini wale kama nilivyosema, wale tayari ambao wapo kwenye shughuli za upishi wanakaribishwa kupata mafunzo haya, ambapo kwetu sisi tutajifunza mafunzo ya ubaharia na tutakupeleka Chuo cha Taifa cha kuthibitisha kama kweli wewe ni mpishi mahiri, basi tutakutunukia certificate hii ya upishi. Lakini kwa wale ambao wapishi tayari ambao wako melini, utakuja kwetu sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakukumbusha sheria zetu mbalimbali zinazohusiana na mambo ya bahari na mambo ya upishi, ili ukawe mpishi mahiri na unaotambulika kuwa na vyeti. Hizo ndio sifa kuu za kujiunga katika mafunzo haya ya ship cook au utasema upishi wa melini. Mafunzo haya tumepanga kuanza rasmi Julai, ambapo mafunzo haya yashafanyika, lakini mafunzo yanayofuatia ni ya Julai ambapo katika mwezi wa Julai na Agosti kutakuwa na mafunzo haya ya ship cook. Kwa hiyo wale vijana ambao walikosa kwa mafunzo ya awali, sasa hii nafasi yenu, msikose kujisajili kupitia mtandao wa DMI www.dmi.ac.tz. Utaenda sehemu ambayo kunasema short course au kozi fupi. Ukiingia pale utaona kozi zetu tumeziweka, utajisajili huko huko ulipo, huna haja kuja DMI, utajisajili huko huko ulipo, na sisi tutakuweka taarifa zako na namba ya simu na tutakusajili. Lakini pia unaweza kutembelea chuo chetu cha DMI ambacho kipo barabara ya Samora, ambapo tupo opposite na hoteli ya Rotana. Hapo utakikuta chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute au chuo cha Bahari Dar es Salaam, au ukiulizia chuo cha mabaharia utafika. Ukifika hapa utafika kwenye ofisi ya kozi fupi, utakutana na mkuu wa kitengo cha kozi fupi, au utaenda kujisajili. Lakini pia unaweza kupiga simu namba 0713 720 212. Narudia 0713 720 212, au kukutuma email kupitia kitengo cha kozi fupi ambapo email ni scc@dmi.ac.tz. Kote huko tutapokea na tutakusajili. Pia kupitia email ya taasisi info@dmi.ac.tz unaweza kuandika kwamba unataka kujisajili kwenye kozi hii ya ship cook, tutakusajili na mafunzo yatapoanza mwezi Julai, basi tutakukaribisha. Karibuni DMI, karibuni Chuo cha Bahari Dar es Salaam.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, ni matumaini yetu umefurahi na kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu na umeelewa zaidi sasa kuhusiana na kozi za wapishi wa melini. Kumbuka kwamba hapo zamani wapishi wengi walikuwa hawana vyeti vya upishi, ilikuwa inaletea kwamba ajira zikawa ni changamoto, wengi wao wakawa wanashindwa kuajiriwa katika vyombo kwa sababu hawana vyeti vya upishi wa melini. Lakini sasa nafasi pekee ambacho wameiona chuo cha Bahari Dar es Salaam Maritime Institute, wameona kwamba jambo zuri basi kwa mabaharia wa Kitanzania na mabaharia wengine wa Afrika Mashariki na Kati kuweza kuwasaidia especially kwa wale wapishi kuweza kupata ajira katika meli. Hivi basi wakaona ni vyema kuweza kuendesha hizi kozi za upishi ili kuwasaidia wale ambao ni wapishi ambao hawana vyeti, sasa hawana sifa za kufanya kazi katika meli. Kumbuka ndugu mtazamaji, sasa hivi ajira zipo katika vyombo mbalimbali baharini, katika meli za kitalii. Meli ni kama kijiji, meli ni kama mji, kuna huduma mbalimbali, meli ni kiwanda, kuna vitu mbalimbali ndani ya meli. Kwa hiyo kuna wapishi, kuna mahoteli ndani, kuna huduma mbalimbali ambazo zinafanyika za kijamii kama nchi kavu. Hizo meli tunazungumzia sisi ni meli za kitalii. Hizi meli zinahitaji wapishi, zinahitaji huduma mbalimbali wa ndani. Kwa hivyo basi nafasi pekee kwa Watanzania, nafasi pekee kwa watu wa Afrika Mashariki kuchukua fursa hii sasa kwenda chuo cha Bahari Dar es Salaam Maritime Institute ambao tayari wanashirikiana na Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania. Wote wameshirikiana vyuo vya serikali kuweza kuona namna gani kusaidia soko la ajira kwa Watanzania, soko la ajira kwa watu wa Afrika Mashariki, soko la ajira kwa vijana mbalimbali. Kwa hiyo ni nafasi pekee na fursa pekee kwa wale ambao sasa walikuwa na mpango kufanya kazi kwenye mahoteli ya nchi kavu, basi kumbe una uwezo sasa ama kufanya kazi sehemu za nchi kavu za upishi, lakini kumbe sasa una uwezo wa kwenda kufanya kazi melini ukiwa kama mpishi. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo imetolewa na chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute. Kwa hivyo basi tunasema kwamba jitahidi si vijana ambao ni wapishi ama ambao tayari wanategemea kuwa wapishi baadaye kwenda katika chuo hicho kuweza kusoma hizi kozi na kumfanya uwe mpishi ambaye unayetambulika kisheria, ambaye mpishi ambaye una vyeti. Meli za kitalii ziko nyingi, ukiingia mitandao utaona meli ni nyingi za kitalii mbalimbali ambazo zinakuja mpaka nyumbani hapa. Basi nafasi pekee ya kupata ajira na kupata mishahara mizuri zaidi na zaidi na zaidi. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company. Tunasema hatuna mengi zaidi. Karibu sana katika kipindi chetu. Usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vyetu vya mara kwa mara. Kumbuka sisi kazi yetu ni kutoa elimu kwa jamii kwa ajili ya mafunzo ya bahari, mafunzo ya ubaharia kwa ujumla. Sisi tunazungumzia mafunzo ya uokoaji, mafunzo mbalimbali. Lengo kubwa vijana tupate ajira, lengo kubwa ni vijana kupata uelewa na wazazi wetu pia kupata uelewa masuala ya bahari. Karibu sana.